Hiyo ndio tezi dume, na hayo ndio magonjwa mawili ambayo nimezungumzia kwamba linaweza likakua lisizibe mkojo, limekuwa tu, au linaweza likakua likaziba mkojo, na pia lina uwezo wa kubadilika kuwa kansa, saratani, ambao sasa kama likiwa ni saratani basi hiyo inaweza ikaleta madhara mengine makubwa kama nitakavyozungumzia. Kwa hiyo sasa ni dalili zipi ambazo mgonjwa au mtu ambaye ameathiriwa na ugonjwa huu wa tezi dume atazipata? Tuzungumzie ndio
Kabla ya hapo dokta, natamani nijue, umezungumzia kwamba inakuwa na inafikia hizo sentimita umezitaja, kilomita.
Gramu 500.
gramu 500.
Bana, kilomita zimetoka wapi?
Gramu.
Ndio.
Hizo gramu eh? Nataka nijue na mtu ambaye pia anasikiliza sasa hivi anatamani sana ajue ni vitu gani au visababishi vipi ambavyo vinasababisha hiyo tezi dume kukua.
Ndio.
Sawa eh? Kwa sababu kuna mtu anawezekana akawa anajiuliza hilo swali kwamba kwa nini inakuwa na anatakiwa afanye nini, kama labda ni kisababishi fulani kinachosababisha kwamba hii ndio kinasababisha tezi dume ikue, maanake ni kwamba anatakiwa afanye nini sasa?
Ndio. Asante. Umeniwahi tu kidogo, hiyo ilikuwa ni sehemu yangu ya lakini niendelee tu kujibu swali lako kwamba tezi dume huwa exactly moja kwa moja hatujui kwamba nini kinachosababisha.
Sawa.
Kwa hiyo tafiti bado zinaendelea na bado hatujafikia hitimisho kwamba ni kitu gani, lakini cha kwanza tu ni umri, kwamba umri unaposogea miaka 50 na kuendelea, tayari hicho ni kiashiria hatarishi. Hiyo ni moja kwa moja. Lakini jambo la pili ni vinasaba ambavyo ni vya kurithi, tunaita DNA, lakini Kiswahili chake ni vinasaba. Kwa hiyo kuna jamii au kuna familia ambazo zinakuwa na vinasaba ambavyo mtu anapofikia umri wa hiyo miaka 50 basi vinakuwa tu na vinabadilika kuwa saratani. Kwa hiyo jambo la kwanza kama nilivyosema hapo ni umri tu unavyosogea automatically inaingia hivyo, lakini jambo la pili ni kuwa na vinasaba. Lakini viashiria vingine hatarishi ni uzito uliopitiliza. Tuna uzito, nafikiri watu wa lishe pengine baadaye mtaweza kualika wazungumzia habari ya uzito uliopitiliza. Lakini ninapozungumzia uzito uliopitiliza ni kuwa na uzito mkubwa kuliko kile kiwango cha kawaida ambacho hakiendani na umri wako. Kwa hiyo hiyo pia ni kiashiria hatarishi. Ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi pia ni viashiria hatarishi. Kwa hiyo kama mwananchi anaweza kufuatilia huo utaratibu. Kwa swala la umri na vinasaba kule hilo huwezi kukwepa, kwa sababu kama vipo vipo tu, lakini masuala ya lishe, vyakula na nini, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikaa. Yeah.
Dokta, hapo kwenye umri sawa, umezungumza kuanzia hiyo miaka kwenye vinasaba ama DNA, inaweza kwa mtoto akarithi?
Ndiyo. Kwa kweli hilo ni wazi kabisa. Na nimeshalisema hilo kwamba kuna baadhi ya familia ambazo vipo tu. Kwa hiyo baba, kaka baba alafu watoto wataendelea kuwa navyo tu, ingawaje huko baadaye vinaweza vikapotea taratibu. Kwa hiyo sio kila mwanafamilia atapata hivyo, lakini walio wengi ni kwamba ni kweli inatokea hivyo. Kwa hiyo vinaweza vikarithi.